Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu popote pale ulipo, ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Ijumaa tano ya tarehe 13 mwezi wa Disemba mwaka wa 2023,
Johana
yaani 13th of December 2023.
Jesu ahunjagia werũ-inĩ akiuga thondekai njĩra ciake.
Mejaja ndani ya studio za runinga ya Mwaminifu na ili nikaweze kukuletea kipindi ambacho unakipenda sana. Kipindi kile huwa tunalisoma neno la Mungu mahali hapa, na kipindi kile vile vile huwa tunainuana moyo kupitia nyimbo na zaburi na vile vile katika neno la Bwana. Majina yangu naitwa Joel Barton, mimi ndiye nahodha wa kipindi cha siku hii ya leo. Hii nayo inaitwa Runinga ya Mwaminifu, na ninakuletea matangazo haya moja kwa moja na kuletea kipindi hiki moja kwa moja kutoka hapa London.
Kĩmabatithia na maĩ kĩmera.
Chini kwa chini ni wimbo rwimbo rwa Muthuri, rwimbo rwa Hezeh Ndungu,
Yohana igatũrũme ka Ngai, Igatũrũme ka Ngai,
Gaturume ka Ngai. Sijui unanipokea ukiwa katika maeneo gani?
Akue mehia mothe ma kĩrĩndĩ.
Karibu sana katika kipindi cha siku ya leo. Hii ndio tu runinga pekee ambayo unaweza ukaitazama na ukabarikiwa.
Akĩona Jesũ mũrĩmo ũrĩa mũrĩmo wa rũũĩ rwa Jorodani, okaga o kahora, Johana akĩmwĩrorera agegete. Yohana igatũrũme ka Ngai, Yohana igatũrũme ka Ngai, karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe ma kĩrĩndĩ.
Niandikie ujumbe mfupi uniambie unabarikiwa ukiwa wapi na kipindi cha siku ya leo. Niambie tu unanipokea ukiwa katika maeneo gani.
Jesũ agĩtonya rũĩ kũbatithio, Johana akĩmwĩra nĩndiganĩte kũruta iratũ kana njohore ndigi cia kĩratũ gĩaku. Yohana igatũrũme ka Ngai, Yohana igatũrũme ka Ngai, karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe ma kĩrĩndĩ.
Wimbo chini kwa chini ni wake baba yetu Hezeh Ndungu, na tunazidi kumwombea mzee huyu baba yetu amani ya moyo, amani ya mwili, amani ya mawazo,
Jesũ akĩra Johana
sababu mambo ni mengi ambayo huwa yanachukua amani katika maisha ya mtu, lakini popote pale ulipo Heze, tunakuombea amani kutoka kwa Mungu, amani ya moyo, amani ya mawazo, amani ya mwili, na Bwana akutenge na kila maradhi na magonjwa,
tũrũme ka Ngai,
wewe pamoja na jamii yako.
gakue mehia mothe ma kĩrĩndĩ.
Na ningekuomba tu ukaweze kuingia pale kwa YouTube channel ya Hezeh Ndungu na ukasubscribe, kwa sababu ni njia hii tu pekee ambayo unaweza ukasaidia baba yetu. Na kwa sababu hiyo tusikae kama kuna wakati niliona kuna mwimbaji fulani ambaye alikuwa ni wa nyimbo za gospel na alipumzika miaka kadhaa iliyokwisha, na nyimbo zake zikawa hazichezwi, akawa saa ingine hata hajulikani. Lakini alipoondoka tu katika dunia hii, kila runinga katika taifa la Kenya zile za Kikuyu zilicheza nyimbo zake. Kapata wimbo huo kama ulikuwa na views 100,000, ulisonga paka ukawa na views karibia milioni 2. Sasa nilikuwa najiuliza itamsaidia na nini na ashaondoka.
Johana arĩa warĩ
Na ndio nikakwambia katika kipindi kilichopita ya kwamba wacha tukaweze kumpatia mtu maua wakati yuko hai, wakati ambapo anaweza akafurahia hiyo zawadi ambayo unaweza kumpelekea. By the way, ni kipindi cha Krismasi. Tafuta mtu ambaye huwa anakubariki, aidha ni mchungaji ama ni mwimbaji kama huyu baba yetu Hezeh Ndungu. Mnunulie kikombe cha chai, mwambie we appreciate you so much. Anafeel ya kwamba ana appreciatiwa, anafeel ya kwamba ana moyo wake unasikia sawa, anasikia vizuri ukimwambia ya kwamba nyimbo zako huwa zinanibariki. Ndio hata mimi nikionana na yeye, baba yetu Hezeh Ndungu, niko na chai yako, siwezi kosa kilo ya nyama.
Karutirwo igongona ritũ ithuothe. Yohana
Na kwa hiyo nyimbo hizi ni zile ambazo zilitubariki sana miaka ile, na hata sasa nyimbo hizi za huyu baba yetu inatubariki, na njia ya kumuinua na kumsaidia ni kuingia tu pale kwa YouTube channel yake. Nimeangalia nikaona sijui iko na 2000 subscribers. Tunaweza tukafikisha hata 1000, mimi na wewe na mwingine tukiungana, kwa sababu hizi ndizo tu platform za wakati huu. Kwa wakati huu wa imbaji, hasa sana wale wa kwanza, wale wa miaka ile. Siku hizi hakuna kaseti, siku hizi hakuna CD kama vile tulivyokuwa tunanunua hizi nyimbo kwa CD. Siku hizi kile kitu ambacho kinaweza kikampatia faida ni kule kwa YouTube channel. Na kwa hiyo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, manake sijui uko katika dunia gani, wewe ambaye huwa unabarikiwa na hizi nyimbo za baba yetu Hezeh Ndungu, ningekusihi tu ya kwamba enda tu pale kwa YouTube channel yako, hakuna kitu utapoteza. Msubscribe, tuone hata tunaweza tukafika hata 100,000, angaa 100,000, pia naye afurahie, ajue ya kwamba kazi niliyoifanya kumbe kuna watu wanaoipenda. Na kwa sababu hiyo ni vyema ukaweze kuendelea na kubarikiwa na kipindi wakati huu tunapoendelea, na Bwana wetu ataendelea kukubariki. Kwa sababu hiyo niko hapa ili nikaweze kukuletea neno la Bwana, na niko hapa ili nikaweze kuinua moyo wako pale midabida na neno la Bwana, na ninaamini Mungu ataendelea kukubariki. Ni siku mpya kabisa ambayo Bwana ameifanya. Niandikie ujumbe mfupi uniambie unanipokea ukiwa katika maeneo gani.
Mũbatithie Johana nĩaiguaga eno ritũ, Jesũ akiuga no nginya tuonie kĩrĩndĩ ũhoro wa kwĩnyihia. One gatũrũme ka Ngai, one gatũrũme ka Ngai, karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe ma kĩrĩndĩ.
Unabarikiwa ukiwa wapi? Sababu hivi sasa najiandaa kusoma watazamaji wetu wale ambao huwa wanafurahishwa na hiki kipindi.
Arĩ Ngai na gĩciaro ta mũndũ, ningĩ arĩ gatũrũme karutirwo igongona ritũ ithuothe. One gatũrũme ka Ngai, one gatũrũme ka Ngai, karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe ma kĩrĩndĩ.
We love you so much, Papa Hezeh.
Johana ũrĩa warĩ wa Zakaria, okĩte mbere ya Mwathani Jesũ, ahunjagia werũ-inĩ akiugaga thondekai njĩra ciake. One gatũrũme ka Ngai, one gatũrũme ka Ngai, karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe ma kĩrĩndĩ.
Unabarikiwa ukiwa katika maeneo gani? Niandikia ujumbe mfupi uniambie unanipokea loud and clear popote pale ulipo.
Angĩkũkĩte arĩ thĩinĩ wa ũtatũ, arĩ Ngai na gĩciaro ta mũndũ,
Arĩ Ngai na gĩciaro ta mũndũ ningĩ arĩ gatũrũme
karutirwo igongona ritũ ithuothe. One gatũrũme ka Ngai, one gatũrũme ka Ngai, karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe ma kĩrĩndĩ.
Basi akimalizia malizia akitoka ndani ya studio za runinga ya Mwaminifu, anaitwa Hezeh Ndungu na wimbo wake mzuri sana ambao unaitwa ya kwamba Gatũrũme ka Ngai. Nataka nikuletee wimbo wa msanii mwingine hapa ambaye anajulikana kama Wahu M, wimbo wake Wahu M, ili na yeye akaweze kutubariki. Yanawezekana. Hata hayo naona kana kwamba ni mlima, yanawezekana. Hapo sasa. Karibu sana kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, Ama kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, inaitwa Runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii. Kipindi nacho kinaitwa Bado Lipo Tumaini.
Moyo wako elekeza kwa Bwana, siku njema imewadia.
Kitaka vile vile kumuinua msanii huyu, nenda pale kwa ukurasa wake wa YouTube channel na ukaweze kumsubscribe.
Moyo yako kuna
Chini kwa chini wimbo wake Wahu M, wimbo unaosema kwamba yanawezekana
elekeza kwa Bwana, siku njema imewadia, kwani kwake yanawezekana.
official. Hapo sasa
Yanawezekana Yesu, yanawezekana Yesu, mambo yote yanawezekana.
natumai hata wewe unakubali ya kwamba yanawezekana, eh?
Yanawezekana Yesu, ukiwa na Yesu
Nataka nikaweza kutambua watu wawili watatu katika studio zetu wakati huu, wale ambao wamekuwa ni wananifuata katika hiki kipindi, na tunaanza na pastor ambaye anaitwa Shindano, Pastor Shindano anasema bado lipo tumaini.
Amini leo yanawezekana.
Wahu M pia ninamuona huku. Wahu M nafikiri huko sijui ni Njoro ama ni Nakuru.
Mwenye moyo wa
Kuna John Githara, kuna Newton Mwangi,
Baba anatujali sie.
kuna Theuri Max Mark. Bwana akubariki sana kwa sababu hujakosa kutufuata.
Yanawezekana Yesu,
Waweru Gremo, barikiwa sana
yote yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana,
na yanawezekana, eh? Zipora Mirigo, well tuned from Kenya. Huyu anaitwa Mama Kibaki,
yanawezekana.
yuko pale upande wa maeneo ya Mwihoko katika kaunti ya Kiambu kule Kenya. Asante sana kwa sababu ya kuendelea kuipenda na kuitazama runinga ya Mwaminifu. Salimia vijana wote wa Saiba akiongozwa naye Isaya Mokua. Na vile vile ukimuona Mtume Kibaki, naomba ukaweze kumsalimia.
Amesema tuyasapita, mbona kukumbuka mambo ya zamani?
Huyu tu ni yule Kibaki ambaye tumebaki na yeye. Simon Geshohe, barikiwa sana. Simon Geshohe anasema bado lipo tumaini.
Leo
Asante sana, msalimie Charo sana.
amesema tuyasahau yaliyopita,
Njoroge Power Mwaura anasema bado lipo tumaini. Huyu ni rafiki yangu yuko kule maeneo ya Mpeketoni katika kaunti ya Lamu. Asante sana.
anatenda jambo jipya. Amini leo
Richard Kihiko, pokea salamu zangu, pokea salamu zangu, pokea salamu zangu.
yanawezekana,
Salimie sana Kaswiti wako.
mambo yote yanawezekana, yanawezekana
Naitwa Kaswiti. Ni Kaswiti mke wake huyu Richard.
yote ukiwa na Yesu yanawezekana. Huduma ya
Ann Madheri, barikiwa sana kwa sababu ya kuungana pamoja nami wakati huu. Comment yako nimeiona na nimekutambua katika studio za runinga ya Mwaminifu tukiwa hapa London, na ninaamini kwamba bado uko Nakuru kama hujahama.
ukiwa na Yesu
Mary Kariuki, asante sana. Naona hapo unanitia moyo kwamba niendelee na kazi nzuri naifanya. Mungu yuko na malipo. Asante sana mama yangu akiwa pale Naivasha.
yanawezekana, hatima yako inawezekana ukiwa na
Tabi Pendo, huyu ni msanii wa nyimbo za Injili. Bwana akubariki.
inawezekana,
Mary Faith, asante sana kwa sababu ya kunipokea popote pale ulipo.
yanawezekana,
Alice Muriuki, asante sana kwa sababu ya kunipokea popote pale ulipo. Endelea kuitazama runinga Mwaminifu na vile vile ucomment na ushare kama wanavyosema.
yanawezekana, yanawezekana,
Na kuna kijana mwingine hapa anajiita kwamba ni Ben yule mpole, na ni kweli ni mpole sana huyu.
yanawezekana,
Mambo yake tu anayafanyaga upole pole, na mjua ni kijana rafiki yangu huyu, anajiita
yanawezekana,
Ben yule mpole. Wimbo ni Yanawezekana hapa,
yanawezekana,
wimbo wake Wahu M. Asante sana kwa sababu ya kuendelea kunipokea popote pale ulipo. Naomba nikaweze kukuletea msanii mwingine hapa ambaye ni wimbo wake huwa unanibariki sana sana sana. Wimbo wake huwa unanibariki sana sana sana. Wimbo wake Msanii huyu ni msanii wa nyimbo za Injili, ni mama ninayempenda sana. Anasema hivi hapo sasa. Hey. Ate ate. I'm telling you, bado lipo tumaini. Anatawala Yesu, anatawala milele. Nasikia kama naweza nikasimama nikacheza huu wimbo kidogo. Ai,
Anatawala, Yesu anatawala milele.
Ui.
Yesu anatawala
Nasikia kupaa milele.
Anatawala, Bwana Yesu anatawala siku zote.
Wahu M ametuambia kwamba yanawezekana, naye Betty Alex anatuambia kwamba anatawala Yesu. Sijui kana kwamba kwako Yesu anatawala.
Kwa mambo mengi makuu ametenda, ametukirimia uhai tena afya njema, atukuzwe.
Anatawala Yesu, anatawala milele. Anatawala Yesu. Pokea salamu zangu popote pale ulipo, Betty Alex, ninakupenda sana dada yangu. Unaweza pia ukaingia pale kwa YouTube channel ya Betty Alex na ukasubscribe na ukashare nyimbo zake.
Yeye ni
Madhumuni ya kipindi hiki ni kuwainua wasanii na vile vile kuihubiri injili ya Kristo hapa London.
Wa yatima anainua,
I love this song.
Kuwakalisha na wafalme.
Anatawala, anatawala, anatawala Yesu. I'm telling you, Yesu anatawala.
Lemewa na mambo yako, usikate tamaa mpendwa, yeye aliyeshinda kifo mauti atakushindania, mwamini.
Anatawala, Yesu anatawala milele, anatawala huyu Yesu anatawala milele. Nataka nikaweze kukuletea neno la Mungu wakati huu na kipindi hiki, na tunalisoma neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Zaburi.
Yesu fedheha zote alifanyika laana, tubarikiwe, anatupenda.
Sikia maneno katika wimbo huu.
Huyu Yesu anatulinda kama mboni la jicho lake.
Kitabu ni cha Zaburi ya 20. Nataka nikaweza kusoma mistari miwili ama mitatu, na tunaanza mstari wa kwanza. Bwana akujibu siku ya dhiki. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzikubali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Hao ndiyo maombi yangu siku hii ya leo kwako,
Uhai wako
ya kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki.
Anatawala,
Bwana akujibu katika siku ya dhiki. Najua changamoto ni nyingi, wakati mwingine unashindwa ufanyeje, wakati mwingine unashindwa uende wapi, lakini ombi langu kwako siku hii ya leo katika hiki kipindi cha Bado Lipo Tumaini ni kwamba Bwana akujibu
watoto wako. Anatawala,
katika ile siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Azikumbuke Bwana sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Linda kama mboni la jicho lake. Anatawala.
Anatawala Yesu.
Yesu anatawala.
I'm telling you, he reigns.
Anatawala.
Kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini na runinga nayo ni ya Mwaminifu na tuko hapa London.
Anatawala, Bwana Yesu.
Hata hapa katika studio zetu Yesu yungali anatawala.
Anatawala, Bwana Yesu.
I'm telling you, Yesu bado anatawala. Na leo neno la kututia moyo limetoka katika kitabu cha Zaburi ya 20 mstari wa kwanza ya kwamba BWANA akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Anatawala uhai wako. Anatawala.
Sijui unapitia kipindi gani wakati mpendwa, lakini neno la Bwana linasema kwamba BWANA akujibu katika siku ya dhiki. Bwana akujalie maombi ambayo unayaomba siku hii ya leo. Hayo ndiyo maombi yangu vile vile ya kwamba Bwana atakujibu katika siku ya dhiki, Bwana atakusaidia, Bwana atakutetea, Bwana atakusimamisha, Bwana atakuhurumia, Bwana atayaona machozi yako, Bwana atakupanguza machozi, Bwana atakupa furaha zaidi, na Baba wa mbinguni akutendee kadri ya mapenzi yake, na vile vile kadri ya moyo wako vile unavyoomba. Kwa sababu najua kwamba kuna ombi ambalo umelisimamisha mbele za Bwana wakati huu, na ndio maana yake nikaja hapa nikaweze kukutia moyo na neno hili, na vile vile kama wimbo wa BETTY ALEX unavyosema kwamba anatawala Yesu.
Zote alifanyika la
Hata sasa Yesu bado anatawala,
anatupenda sana,
mkono wake bado unaokoa,
anatulinda kama mboni
tukaweze kuliweka tumaini letu kwake. Nataka nikuache na wimbo huo ukimalizia malizia kipindi siku hii ya leo. Mimi nami nikuage. Majina yangu naitwa Joel Barton. Tutakutana wakati huo mwingine Jumatano ijayo katika kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Hii inaitwa Runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii, na kipindi nacho kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Nakuletea kipindi hiki moja kwa moja kutoka hapa London.
Anatawala, Bwana Yesu.
Ukae ukijua kwamba anatawala Yesu.
Anatawala.
Hata kana kwamba kunaonekana hakuna njia ama hakuna mwelekeo, Yesu bado anatawala.
Anatawala
Barikiwa sana na kupenda sana,
wako.
kwa sababu kama siwe singelikuwa mahali nimefika, na vile vile runinga Mwaminifu haingefika mahali imefika, isipokuwa ni Mungu pamoja na wewe. Tunakushukuru sana kwa sababu ya utazamaji wako mwema, tunasema asante sana, na wewe ni wetu.
Na mali yako.
Hadi kipindi kijacho, Bwana akubariki.
Anatawala watoto wako. Anatawala ndoa yako.
Mwachie Yesu atawale vyote,
Mkabidhi mambo yako,
mkabidhi mambo yote,
yeye Bwana ni muweza.
mkabidhi maisha yako na hoja ya moyo wako.
Anatawala.
Akukumbuke huyu Mungu kutoka mahali pake patakatifu.
Anatawala.
Akukumbuke tu huyu Mungu wa Yakobo kutoka mahali patakatifu pake. Asante sana BETTY ALEX. Haya, kweli Yesu anatawala.
Jesus.